Na nilipopigiwa simu nilipokea kwa huzuni sana.
Na simu zote ambazo hivi sasa hivi wanazo polisi, hatujapata jawabu yoyote ambayo kwamba hizi simu zina ujumbe huu au zina nini, zina hizi.
Hilo tukio ambalo lilotokezea kwamba kuna mtoto huku, mtoto fulani nikajinyonga, nimenyong'onyea, nimeshtuka, nikahuzunika na nikatokwa na machozi hasa.
Kijana Yunus Abdallah Abdallah mwenye umri wa miaka 18, mkaazi wa Kizimkazi Dimbani, hatunaye tena kwenye sayari ya dunia hii baada ya kuchukua hatua ya kujinyonga kwa kutumia shuka katika nyumba ya jirani yao, huku sababu ya kufanya hivyo haijajulikana. Riyadh TV imefunga safari hadi alipokuwa anaishi kijana na kutaka kujua undani wa tukio hilo. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wanafamilia na mashuhuda wa tukio wamesema kuwa tukio hilo wamelipokea kwa huzuni na masikitiko makubwa, na hapa anasimulia.
Nikapigiwa simu na jirani ambapo lilitokea hilo tukio. Nikaenda, akanipigia simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo. Kwema? Akaniambia wewe kaa kwema, kasi kwema utakuja ona huku huku. Haya. Nilipofika pale barazani kwake tukazungumza, akaniambia kwamba bwana kuna Bayu inasemekana kajinyonga. Kwa kweli nguvu ziliniisha, kwa kweli niliemewa sana. Akasema sawa, akaniambia kwa hivyo twende tukamuone. Kwa hivyo nikatoka pale, akanipeleka ndani, akafungua, lakini nilipokwenda mlango ukawa umefungwa. Nikauliza huu mlango amefunga nani? Pana jamaa pale ambaye ndo alitoa zile taarifa, akasema kwamba huu mlango niliufunga mimi badala ya kuja kuitwa na watoto. Au watoto walikuwa wanatoka skuli. Sasa waliingia mle ndani, baada ya kuingia ndani wakawa wanamuita Bayu, tupe vyakula vyetu, vyakula vyetu viko wapi? Lakini kutokana na ile hali yake ashakuwa vile, leo hawapati jawabu. Wale wakaona tukamuite kaka, wakaenda kumuita kaka yao. Kwa hivyo kaka yao ndo akaja akaita watu. Kwa hivyo na mimi pale ndo nikaitwa, nikaenda nikaishuhudia ile hali. Nikamkuta kwa kule amejitia kamba, amejitia nini shuka. Shuka lile nyuma yake ipo stuli lakini imesimama chini ya dirisha. Ile dirisha kafunga juu ya boriti, limefungwa kwenye boriti. Kwa hivyo na yeye, lakini ile kukaa yake kidogo ilinishtua, kwa sababu kukaa yake sikuiona hali ya kawaida, kwa sababu kawaida mtu akanapojinyonga anakuwa ananing'inia, lakini yeye alikuwa haning'inii, miguu yake kidogo kama ukaenda kwa ghafla utasema kama kapiga magoti hivi kidogo, yani kachuchumaa hivi vile alivyo, si mtu wako kwamba ananing'inia na huku anazunguruka, hakuwa hivyo. Kwa hivyo pale tukaemewa kweli, nikasema hapa la kufanya tufanye nini? Kwa hivyo wakapigiwa simu polisi, kwa vile ilikuwa ni siku ambayo ya Mheshimiwa Samia, ilikuwa tunaita kama Samia Day ile. Polisi walikuwa wengi na kuja kufungula kituo cha polisi, wakaja polisi pale. Basi wakafanya kazi yao polisi. Fanya kazi yao mpaka wakamaliza. Tukamkuta kwenye mifuko alikuwa na pesa kama shilingi 5,500 na kiwembe tu basi tulichokikuta humo. Baadaye pale tukafanya njia ya kumpekua, alikuwa hana chochote chengine ambacho kilimtoka, kwa sababu wale wanasema mtu mara nyingi anakuwa pengine anatoka haja kubwa au haja ndogo, lakini hakuwa hivyo, alikuwa yuko vizuri tu, isipokuwa ulimi tu ulikuwa ndio umemtoka hivi kidogo tu. Kwa hiyo baadaye pale tukatoa hatua ya kumchukua tukampeleka hospitali. Hospitali wakasema kwamba huyu hatuwezi kumfanya chochote kwa hali hii alivyo, kwa sababu hayuko moto. Sababu walikuwa wanataka pale baada ya tukio pap yuko hot pale wanaweza kumfanyia checking yoyote, lakini pale hawakumfanyia checking yoyote. Basi tukachukua, kama mnaweza mkachukua mtu wenu, tukachukua mtu wetu, tukaja naye nyumbani kwa ajili ya kufanya mazishi tu.
Nilipolipokea nilichukua hatua ya baada ya kulipokea tuliwasiliana na wenzangu.
Na mnahisi sababu ya nini kufanya hivyo, kama ilikuwa na ugomvi katika familia ama sababu?
Hana ugomvi wala hana sababu na mtu wala hana shida yoyote.
Baada ya kuambiwa tu kwamba mtoto wa Zuhuda, bila shaka mimi nikamjua moja kwa moja ni mtoto fulani, kwa sababu ndio anamukaa humo na ndo yani in short kama ni kwao jirani, lakini ni mfano wa kwao. Kwa hiyo nikachukua hatua kupiga simu kituoni, wakaenda polisi, tukamshuhudia ni kweli ni Yunus Abdalla Abdalla ameshafariki zamani tayari. Sababu yani baada ya kupigwa simu na huyo ambaye yani kaka wa hiyo nyumba kanambia kuna mtoto wa Zuhuda kajinyonga. Sasa baada kwamba ni mtoto wa Zuhuda na namjua kwa yule mtoto mle ndo anamolala, anamokula, anamfanya kazi zake zote, nikajua hapana, ni yeye yeye tu, sio mwingine. Sababu mpaka sasa hivi kusema ukweli hatujasikia sababu ya aina yoyote.
Kwa sababu usiri ana yeye mwenyewe nafsini mwake. Isipokuwa watu tu wengine wanasema kama sijui sababu ya mapenzi, wengine wanasema sijui sababu labda ya yani maisha tu magumu, lakini ukweli mpaka sasa hivi haupo. Na naamini si rahisi kujulikana ukweli halisi, isipokuwa ni watu watabuni tu.
Kasim Ibrahim Yahya, sheha wa shehia hiyo, amethibitisha kupokea tukio hilo katika shehia yake, na hapa anaeleza sambamba na kutoa wito kwa wanajamii.
Katika kumbukumbu zangu nazikuta tu ajali za baharini, nazikuta ajali za kupondwa mtu au kuanguka na gari kukufa hapo hapo, lakini kama ajali ya kifo cha huyu mtoto ambayo mdogo hana ushabiki kwamba mvuta bangi au unga, ni mtoto mzuri tu, hana ugomvi, ni mtabasamu, mcheshi. Niko katika Kizimkazi Mkunguni, napigwa simu, sheha uko wapi? Niko Kizimkazi Mkunguni kwenye kikao. Njoo nyumbani, kuna mtoto amejinyonga. Pale roho ikaniacha, lakini siogopi kifo, kifo kimeandikwa. Mimi nikatia Vespa yangu moto, nikaja nikapiga simu polisi, kaja polisi, ofisa polisi, kaja ofisa usaidii polisi, tukaenda kwenye tokeo. Baada ya kufika kwenye tokeo, nikafungua mlango, kweli mtoto amejinyonga, ananing'inia, miguu amekunja, chini haifiki, shingo imenyooka na kamba. Cha kushangaza, yule mtoto ingekuwa kagombana au mvuta bangi, ningesema huyu mtoto bangi au kawala unga, lakini mtoto shehe, mtulivu, mcheshi sana. Nasikia alikutana na mtu amemchukua mtoto anacheza anacheza cheza, na mimi nitapata mtoto nitazaa kama huyu, anataniana na watu. Kufika saa 6:30, baada ya kufika kuuliza nani kaona tokeo lilipoanza kutokea. Kufika pale hayupo aliyotokea mtu mzima na akili yake, isipokuwa wale watoto walikuwa wanacheza nao ndio akanasema, babu Bayu ananing'inia, njoo mumtizame, ananing'inia chumbani mwake. Wale watoto wadogo wadogo tu wakaitana. Sasa kuna balehe mmoja ndio akaenda akachunguliza, kweli yumo ule mtoto kashajidhulumu roho yake, maana mtu kujinyonga unaambua amejidhulumu. Sasa kifo kama kile sote kinatushangazisha kwamba mle ndani ya nyumba mnakaa family na yeye anakaa na wenzake, lakini kitendo kile kilipotokea hapana mtu mzima hata mmoja. Mwenye nyumba hasa binafsi kenda baharini, mkewe kenda chualeni kuokota chaza pwani, isipokuwa watoto tu walimetoa taarifa hiyo. Hiyo ndio tokeo lililotokea kwangu. Na wito kwa wananchi wangu, tukae na watoto wetu uzuri sana, tuwajali kwamba huyu ana tabia gani. Tukae tukawakumbusha wenzetu waliobakia, watoto wadogo wadogo, waache kuact michezo, huwa pengine ka act michezo, kujaribu kujinyonga. Filamu wanatizama watoto, nkaning'inia kumbe nitakufa au itakuwa vipi, au kujichukua kisu nikajipiga karati. Yani kingi tu ya hatari hatari, watoto waachiwe wasicheze mchezo huo. Hiyo ndo taarifa yangu kwa jamii, tuwe karibu sana na watoto wetu.